Simba wanaenda kucheza mchezo mgumu sana, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye michuano ya ngazi ya vilabu, na nafikiri ni aina ya mchezo ambao unahitaji concentration kubwa, mchezo ambao unahitaji maandalizi ya kutosha, lakini unaweza ukawa unajiuliza performance ya Simba kwenye michezo ya NBC Premier League inakupa picha gani kwenda kuelekea kwenye mchezo kama huu wa Jumapili wa shirikisho. Wakati mwingine taswira ambayo Simba wanaionyesha kwenye ligi, michezo mitatu takribani wanafunga goli kwenye mchezo mmoja, kwa maana ya goli kwenye open play, wana struggle, unaona nafasi hazitengenezwi nyingi kiasi hicho. Nafikiri kuna namna ambavyo Simba kuna kipindi ambacho Simba wanapitia kigumu, kitu ambacho kipo wazi na kila mtu anaona, lakini wakati mwingine michezo mikubwa kama hii inaweza ikaja na surprise ambayo wewe au na mimi hapa tusitarajie kuiona. Wachezaji concentration inakuwa kubwa, benchi la ufundi nao wanakuwa kwenye concentration ya kutosha. Unaona maandalizi ni tofauti na maandalizi ya michezo mingine ya ligi. Unaona wachezaji wata level up viwango vyao. Unaona mwalimu atatengeneza mbinu na approach ya game itakuwa ni tofauti na approach ya games za ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kutoa surprise kutoka kwa Simba Jumapili, lakini kiukweli ukiangalia wanavyocheza inatia wasiwasi kidogo kuelekea mchezo wenyewe, ukiangalia michezo yao kwenye ligi. Lakini wakati mwingine kama nilivyosema mwanzo, approach ya game kama hizi inakuwa ni tofauti kabisa. Inaweza kama tukaona surprise kubwa kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi na management kwa ujumla. Simba inaweza akaenda kashinda mchezo wa nyumbani. Ukiangalia records Simba anapokuwa nyumbani, lakini pia ukiangalia ukubwa wao na kushiriki kwao kwenye michuano hii mara kwa mara inawapa nguvu na wana hiyo exposure ya kufanya chochote. Wana wachezaji ambao wana experience ya kutosha kwenye kikosi ya kufanya chochote. Wakati mwingine kwenye ligi yetu tunazoeana sana, tunajuana, tunagongana sana. Yeah, of course hicho kitu kinatokea, lakini kwenye michuano ya kimataifa teams zinakuwa hukutani nazo mara kwa mara, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kusoma na kuzoea, lakini hapa ndani inakuwa pagumu kidogo kwa sababu ya michuano ambayo tunacheza mara kwa mara wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana wakati mwingine kutengeneza nafasi ambayo unaweza ukaona ni ngumu kwa kiasi gani kucheza na Geita Gold, ni ngumu kwa kiasi gani kucheza na Namungo, ni ngumu kiasi gani kucheza na Azam FC, ni ngumu kiasi gani kucheza na Biashara. Lakini unaweza ukashangaa ni Simba akapata ushindi mkubwa kwa Mkapa kutokana na opponent ambaye anaenda kukutana naye, sio opponent ambaye umezoeana kukutana naye kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezo tofauti na approach ni tofauti na wachezaji wanaweza kuonyesha kitu tofauti kwenye mchezo husika.